Unapoamka asubuhi, anza na Mungu. Unajua, unapokuwa umelala unakuwa umefumba kinywa chako. Kanuni za kiroho zinaonyesha kuna nguvu kubwa kwenye maneno yetu, kuna nguvu kubwa kwenye maneno yetu, kwa sababu maneno yetu ni nyenzo ya kuumba kwetu. Tunaweza kuumba kupitia maneno yetu. Maneno yetu ni nyenzo ya mawasiliano. Maneno yetu yanabeba roho. Kwa hiyo mtu anapokuwa amelala usingizi, anakuwa amefumba kinywa chake, yale maneno huwa yana generate nguvu. Kuna energy inaongezeka kwenye yale maneno. Kwa hiyo mtu anapoamka kutoka kitandani mwake, anaanza kwa maneno gani? Unaanza kwa maneno gani? Neno lako la kwanza asubuhi unapoamka kutoka kitandani lina thamani kubwa, ni la maana mno. Biblia inasema, Biblia inaanza na maneno matatu ya Biblia. Maneno matatu yanaanza sema, hapo mwanzo Mungu. Je, wewe mwanzo wa siku yako unaanza na maneno gani? Mwanzo wa siku yako. Nataka nikwambie, kuna watu wengine watasema, ah, mchungaji, mimi sijui kuomba. Basi mimi nataka nikwambie, angalau basi unapoamka kutoka kitandani sema asante Mungu, yatosha. Unajua nimeshaanza na Mungu. Asante Mungu, nakushukuru Mungu, nimeamka Mungu wangu. Kwa nini? Anza na Mungu. Na tunasema kwa kuwa siku, mpangilio wa siku kwa mujibu wa Biblia, kila siku Mungu alifanya jambo fulani wakati mbingu na nchi zinaumbwa. Kila siku Mungu alifanya jambo fulani. Siku ya kwanza Mungu akasema na iwe nuru. Ikawa nuru. Mungu akaiona kuwa nuru ni njema, ikawa siku ya kwanza. Aha. Kwa lugha nyepesi, siku ya kwanza ilianza na nuru. Siku ya pili Mungu akasema maji yagawanyike ya juu na chini. Mungu akasema maji na yagawanyike. Kwa hiyo kila siku mpaka siku saba Mungu alifanya jambo fulani. Kila siku kuna jambo Mungu alifanya. Inatufundishaje hiyo? Kila siku ina kitu cha kiungu. Kila siku ina jambo fulani la kimungu ndani. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, maombi bora kuliko yote unayoweza kuomba ni kumwambia Mungu, nimeamka leo Ijumaa au leo ni Jumamosi au leo ni Alhamisi, sawa sawa na siku ile ambayo unaamka wewe. Ulipoamka unamwambia Mungu, ninajua ndani ya siku hii yako mema yangu, ziko baraka zangu, yako mafanikio yangu, uko ustawi wangu, uko umiliki wangu, iko neema yangu ndani ya siku hii. Bwana, nimeamka, ninaomba kila kilicho changu kinachopatikana ndani ya siku hii kidhihirike kwangu, kipatikane kwangu, kiwe sehemu ya maisha yangu. Lakini najua na adui shetani ndani ya siku hii yako mabaya yanayoweza kuwa yananilenga, iko mitego ya kishetani inaweza kuwa inanilenga, ziko hila za shetani zinazoweza kuwa zinanilenga. Mimi Mungu leo ninawaalika malaika watakatifu kwenye maisha yangu. Siku hii ya leo yatakayonipata ni mema tu. Kila mpango wa shetani hautafanikiwa juu yangu. Kila mtego wa shetani na hila za shetani hazitafanikiwa juu yangu. Siku hii ninaipokea, nimeamka kutoka kitandani mwangu, ninajua Mungu umekusudia jema, umeniamini juu ya lile kusudi lako uliloliweka ndani yangu na juu ya ule mpango wako ulioweka ndani yangu, umeniamini kuwa nitavitekeleza tena leo. Kwa hiyo Mungu, nipe nguvu ya kuweza kulitumikia shauri lako, kuutumikia mpango wako, kutumikia kusudi lako lililokufanya ukanileta duniani kwenye majira haya.